Mambo ni moto kwelikweli bwana. Harmonize amezidi kuonyesha wazi kwamba yeye ndiye nguli wa mziki wa hapa Bongo na pia vile vile ndiye ticha wa amapiano katika mziki huu wa hapa Bongo, Dar es Salaam ama Tanzania. Bwana, kuna habari nzito kwelikweli imetokea hapa studio, na hii habari inaenda kuhusisha watu wawili, inaenda kumhusisha Harmonize na pia vile vile inaenda kumhusisha na producer mmoja mkubwa kwelikweli kutoka nchi ya Norway, anafahamika kwa jina la Mr Simon. Bwana, ni bonge moja la update ambalo nataka kufikia katika masikio yako na ni bonge moja la habari la kusisimua kwelikweli. Bwana, hakikisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua Harmonize amefanya kitu gani na Mr Simon. Pia vile vile hakikisha unabonyeza nyekundu hapo ndio subscribe, kwa sababu hiyo itafanya uwe karibu na channel yetu na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina naitwa El Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo tunaenda kuhusisha watu wawili, itaenda kumhusisha Harmonize na pia vile vile itaenda kumhusisha na Mr Simon, producer huyu kutoka nchini ya Norway. Hivyo basi tunaona kwamba Harmonize anafanya vitu vizuri kweli kweli na anafanyisha wazi kwamba Harmonize anazidi kuwakilisha mziki wa Bongo Flava katika nchi hiyo ya Marekani. Na nikumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kwa sasa hivi Harmonize yupo katika nchi ile ya Marekani akiwa katika tour yake ile ya Harmonize World Tour, na pia vile vile ameshatembelea mikoa miwili katika nchi hiyo ya Marekani, ametembelea na Ohio na pia vile vile ametembelea na mji wa Texas katika nchi hiyo ya Marekani, na mpaka dakika hii ninavyoongea na wewe yupo katika mji wa Phoenix, Arizona. Hivyo basi anazidi kufanya vizuri katika game hiyo ya Bongo Flava na vile vile anazidi kuwakilisha mziki wa Bongo Flava katika nchi hiyo ya Marekani. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Harmonize kwa mwaka huu amejipanga vizuri na kweli kweli, na inaonyesha wazi kwamba Harmonize amejitahidi kweli kweli kufikisha mziki wa Bongo Flava katika nchi mbalimbali katika bara hili la dunia. Basi leo hii nitaenda kuzungumzia kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya yeye pamoja na producer wake huyu kutoka nchi ya Norway ambaye anafahamika kwa jina la Mr Simon. Watu wengi wanamfahamu Mr. Simon ni nani. Kuna yule producer ambaye yupo katika nchi ile ya Norway, ni mzaliwa wa nchi hiyo ya Norway katika nchi bara hilo la Amerika. Lakini unaonyesha wazi kwamba producer huyu katika ambaye anafahamika jina la Mr. Simon huwa mara kwa mara anafika katika nchi ya Tanzania, na pia vile vile ameshakutana na producer wengi wakubwa wa hapa Bongo kama wakina Kimambi on the Beat, kama wakina Hub Process, wakina producer wengi wakubwa ambao unafahamu hapa Bongo. Yeye producer huyu Mr. Simon ashakutana nao katika nchi hii ya Tanzania, na inaonyesha wazi kwamba Mr. Simon sio mgeni katika nchi ya Tanzania na sio mgeni katika mziki huu wa Bongo Flava na sio mgeni kwa wasanii wa hapa Tanzania. Inaonyesha wazi kwamba ashafanya ngoma mbalimbali na watu wengi kwelikweli na wakubwa kwelikweli katika nchi hii ya Tanzania kama kina Country Wizzy, wakina Angela, wakina Zuchu na wengine kibao na kina Harmonize. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba anaujua vizuri mziki wa hapa Bongo na anaujua vizuri mziki wa hapa Tanzania. Sasa kitu ambacho amekifanya bwana Harmonize ni kuonyesha wazi kwamba ameweza kumtumia nauli Mr. Simon kutoka nchi ya Norway mpaka akafika hiyo nchi ambayo yupo yeye Marekani pale katika kitongoji cha Phoenix. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba amemuita Mr. Simon kufikia katika mji huo wa Phoenix ili mradi tu aweze kumalizia albamu yake. Na watu wengi wanafahamu kwamba Mr. Harmonize yupo katika nchi ya Marekani kwa ajili ya tour yake ile ya Harmonize World Tour, lakini pia vile vile Harmonize kaenda nchi hiyo ya Marekani kwa ajili ya kumalizia albamu yake ambayo inatarajia kutoka ndani ya mwaka huu ambayo itakuwa na ngoma takriban 21. Hivyo basi hiyo ni albamu ambayo anatengeneza katika nchi hiyo ya Marekani, na jina ambayo inafahamika ambayo ataitumia hiyo albamu yake itakuwa inafahamika kwa jina la Arizona. Arizona ni mji ambao unapatikana katika nchi hiyo ya Phoenix. Katika mji huo wa Phoenix ni kitongoji kidogo ambacho kama ni kiwilaya ambacho kipo ndani ya huo mkoa wa Phoenix katika nchi hiyo ya Marekani. Hivyo basi albamu yake hiyo itatoka ndani ya mwaka huu na itafahamika kwa jina la Arizona kwa sababu ya mji ambao ameutumia kutengenezea hilo albamu yake katika mji huo wa Arizona katika hiyo mkoa huo wa Phoenix. Basi leo hii walikuwa wakipiga story yeye na Mr. Simon, Harmonize na Mr. Simon kwamba Harmonize, unaonaje je nchi hii ya Marekani na mji huu wa Phoenix kwa upande wako katika game hili la Bongo Flava? Hivyo basi Harmonize aliweza kumjibu vizuri Mr. Simon na kumwambia kwamba mji huu una watu wengi wa Afrika na pia vile vile mji huu umempokea vizuri kweli kweli katika nchi hiyo ya Marekani, na ndani ya mwezi huu ndani ya tarehe 18 ataweza kufanya show kubwa katika mji huo wa Phoenix katika nchi hiyo ya Marekani. Hivyo basi Basi Mr. Simon ameweza kuweka wazi kwamba Harmonize ni moja kati ya wanamuziki wazuri kweli kweli na wanamuziki ambao wanaheshimika kweli kweli katika nchi hiyo ya Marekani na pia hata kwao huko nchini Norway. Hivyo basi Harmonize amesha wazi kwamba anaheshimika katika pande zote za dunia, sio tu hapa Bongo, sio hapa Afrika, hata huko mbele, hata huko Marekani, Norway na vitongoji vingine vya Marekani anajulikana kweli kweli na anakubalika kweli kweli na muziki wake huo anaofanya wa amapiano na Bongo Flava. Hiyo inaonyesha wazi kwamba anazidi kuwakilisha bendera yetu ya Tanzania katika level kubwa kabisa katika nchi hiyo ya Marekani. Hivyo basi watu ni wengi ambao wametoa maoni yao kuhusu swala hili la Harmonize kukutana na Mr. Simon na kumalizia albamu yake hiyo katika nchi hiyo ya Marekani katika mji huo wa Phoenix. Kuna huyo rafiki la Maudaku TZ anasema kwamba sikutegemea kama Harmonize unaweza ukamtumia Mr. Simon dola zote hizo kwa ajili ya kusafiri kutoka Norway mpaka kwako katika mji huo wa Phoenix. Pia kuna mwingine huyu hapa rafiki la Cecilia William anasema kwamba Mr. Simon na Mr. Harmonize, Konde Boy, Konde Boy Mjeshi ni watu ambao nawakubali sana katika game hili la Bongo Flava. Pia vile vile kuna huyu hapa rafiki la Matrida Makabule anasema kwamba sikuwahi kutegemea kama Harmonize unaweza ukamtumia tena Mr. Simon katika nyimbo zako za Bongo Flava. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba watu wengi ambao wanatoa comment zao ni wale watu ambao wanamsupport Harmonize na wale wote ambao wanapenda kile kitu ambacho Harmonize amekifanya katika kumuita Mr. Simon katika nchi hiyo ya Marekani na pia vile vile kumshirikisha katika albamu yake hiyo ambayo inatarajia kutoka ndani ya mwaka huu. Basi watu ni wengi kweli kweli ambao wanasupport kile kitu ambacho anakifanya Harmonize, na pia vile vile kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Harmonize anaendelea kufuria mpaka anamuita Mr. Simon aweze kumsaidia katika nchi hiyo ya Marekani kwa sababu hapo Marekani kuna maproducer wakubwa kama kina Swizz Beatz, kwa nini asiwatumie hao? Kwa nini anamtumia mtu ambaye kutoka kanda nyingine ama nchi nyingine ya Norway mpaka hawezi kufika hapo? Ina maana anaogopa ku afford ile bei ya pale ya maproducer wa Marekani mpaka anaweza kumtoa producer mwingine kutoka kwenye kitongoji kingine cha nchi cha bara hiyo la Amerika. Hivyo basi watu ni wengi kweli kweli ambao wanachanganya mada mbalimbali wakiona Harmonize anaweza kufanya kitu ambacho ni kizuri kwa upande wao, na pia vile vile kuna watu wengine wanasema kwamba Harmonize anafanya kitu ambacho anakifanya kutokana na kwamba hela hana ama uwezo hana wa kuafford maproducer wakubwa kama kina Swizz Beatz ambao wanapatikana katika hiyo nchi ya Marekani katika vitongoji vya hapo Phoenix, Texas, Las Vegas na Ohio. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba baadhi ya watu wanachanganya kwamba Harmonize yupo vizuri na wengine wanasema kwamba Harmonize hayuko vizuri. Hivyo basi ukiwa kama mdau na wewe hakikisha tu comment yako kwa upande huo kwenye comment section hapo, unaonaje kwa upande wako wewe, kwa upande wako unaonaje? Je, Harmonize yuko vizuri ama hayuko vizuri? Na pia vile vile tuambie kwamba kama Harmonize yuko vizuri, unaona kuna tofauti gani kati ya Harmonize na Diamondplatnumz? Na pia vile kama hayupo vizuri, basi tuambie tofauti yake yeye pamoja na Diamondplatnumz. Na pia vile vile kukumbusha mpenzi mtazamaji kwamba kwa sasa hivi Harmonize anamalizia hiyo albamu yake katika nchi ya Marekani, na ndani ya mwaka huu itaweza kutoka ndani ya mwaka huu pindi tu ataporudi katika nchi ya Tanzania. Na pia vile vile nikumbushe tu kwamba ashatembelea mikoa mitatu miwili mpaka dakika hii, na mji wa tatu ambao wanaanza kutembelea ni huo mji wa Phoenix. Atapiga show tarehe 18 mwezi huu wa 9. Hivyo basi ukiwa kama mdau, kisha una comment yako kuhusu swala hili, na pia vile vile kisha like una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo ndipo subscribe. Langu jina naitwa Eli Chapo, I'm out. Bye bye. Peace.